Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Asante Yesu Kristo kwa siku ya leo. Asante kuwa umetusaidia, tumeamka vizuri sisi na familia zetu. Najua umetulinda na wenye wako wakinisikiliza umewalinda Baba. Na kushukuru kwa yote, upewe sifa Bwana Yesu Kristo. Roho Mtakatifu na kuita ufungue mioyo yetu ili tupate kusikiliza maneno yako na utusaidie Baba. Asante kwa jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Shalom, shalom. Wewe mwenye uko ukinisikiliza. Sasa siku ya leo nataka tuangalie kwa kitabu cha Mathayo 25 kuanzia kwa mstari 34 hadi 46. Wacha tusome kwa jina la Yesu. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kiume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari. Excuse me. Tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, mkaninywesha. Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nalikuwa uchi, mkanivika. Nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, mkanijia. Amen. Amina. 37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin, nawaambia, kadhiri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amina. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin, nawaambia, kadhiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jana, sijui kama mnakumbuka wenye walifuata ya jana, yani tulijifunza vile, yani tulijifunza kuhusu upendo na kuwasaidia wengine. Sawa? Tuliona vile watu wengi wanasaidia wengine, yani kwa sababu wanataka kujulikana. Si ndio? Hii ya leo ni kama maendeleo. Kwa sababu hapa tunaona vile watu walikuwa wakishangaa na wanauliza sasa, ni lini nilikuona ukiwa na njaa nikakupa chakula? Si ni hivyo? Sasa kuna kitu, yani Mungu tu atusaidie.
Unajua kuna wakati unaweza kutana mtu mwenye anataka usaidizi, lakini kwa sababu wewe yani ukimwangalia tu na yani unajiambia sasa huu mtu nikimsaidia itaendekaje kweli? Ama saa zingine unajua unaweza feel unataka kusaidia mtu, lakini unajiambia peke yako, yani ningekuwa na hii na hii ningemsaidia huu, si ni hivyo? Lakini siku ya leo nimekuja kuambia huwezi ukakosa kitu cha kumsaidia mtu. Huwezi kabisa. Mtu yoyote ana kitu cha kumsaidia mtu mwenzake. Sana sana wale watu wenye kabisa hawana mbele na nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shida moja ni watu wengi wanafikiri kusaidia mtu ni kumpa pesa, lakini leo nataka nikwambie hapo nje kuna watu wengi wenye wako na pesa lakini bado wanataka usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wana pesa ya kujaa lakini hawana amani. Wana pesa ya kujaa lakini magonjwa imejaa kwao. Unaona? Wana pesa ya kujaa lakini hawana hata hamu wakiona chakula. So unaona? Sasa ndio maana yani kila mtu yoyote ako na kitu cha kumsaidia mtu mwingine. Ni vile tu saa zingine sisi tumeshaweka kwa akili yetu kusaidia mtu ni pesa. Sasa nataka siku ya leo ufute hiyo kitu kwa akili yako. Haleluya. Kuna watu wengine wenye yani hapo mbeleni walikuwa wakiwasaidia watu, lakini sijui kwa bahati mbaya kuna mtu mwenye ulikuwa ukimsaidia alafu akakutendea mbaya, ama alienda akikuongea ongea mbaya hadi ukajisikia huwezi ukasaidia tena watu. Leo nimekuja kukwambia we wacha kuwaza vitu, si ati wacha kuwaza, yani wacha kuangalia vitu yenye watu wanakuambia. Wacha kuangalia vitu yenye watu wanakutendea. Sawa, we endelea kutenda mema. Haleluya. Kwa sababu unajua thawabu yako si ati iko hapa duniani, inatoka mbinguni. Haleluya. Itatoka mbinguni. Lakini kitu moja inabidi ujue, unajua shetani yani alikuja kuiba na kuua. Sawa. Sasa yeye hataki upate hiyo thawabu yako, ndio maana anaweza kupitia watu ili wakufanye wewe yani ukate tamaa, yani ili wakufanye wewe usiendelee kusaidia watu wengine. Ndio maana saa zingine unaweza msaidia mtu badala ya kukwambia asante, ama badala ya kukushukuru, ama basi yani kama hawezi akakwambia asante, yani anyamaze tu, lakini unakuta huyo mtu anakutendea mbaya. Sawa. Leo nilikuja kukwambia we usiangalie tena hivyo. Au ni watu wenye, unajua kuna kitu inabidi tuelewe ndugu zangu. Mungu anapitia watu akitaka kubariki mtu, na shetani anapitia watu akitaka kuiba vitu, akitaka kuiba baraka zako, ama akitaka wewe ukose baraka, anapitia watu. Amina. Sasa nilikuja kukwambia wewe uwe makini, uwe makini sana. We usikubalie mtu yoyote mwenye anataka ukose baraka zako kutoka kwa Mungu. Hapana, we tenda mema na upendo, sawa? Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu unajua ukitendea mtu kitu na upendo, yani hautaweka kwa akili yako kitu yenye huyo mtu atakutendea. Amina. Lakini wakati unatendea kitu mtu ukihesabu eti huyu mtu hata nami atanifanyia hii ama watoto wangu atawatendea hii, alafu ukute haikuendeka vile umewaza, hapo ndio sasa yani itakuuma, itakuuma sana. Haleluya. Ndio maana sasa yani leo nilikuja kukwambia wakati unatendea kitu mtu, Yaani usihesabu vitu yenye atakutendea, iwe nzuri ama mbaya. Yaani usihesabu, we tenda mema ukiwa na upendo, alafu ujue Mungu mwenye ako mbinguni atakureward, atakupa thawabu yako. Na hiyo thawabu wakati itakuja kweli itakuwa inazidi kile kitu chenye ulimtendea huyo mtu mwingine. Haleluya. Na kuna watu wengine wenye yani wako na roho ya kusaidia, lakini wanajiambia hawana vitu ya kusaidia wengine. Sasa hata nanyi leo nimekuja kukwambia wewe usiendelee kuwaza hivyo, kwa sababu ukweli ni wewe una kitu cha kumsaidia mwingine. Unaweza kuwa hauna pesa ya kumsaidia mtu mwingine, lakini unajuaje huyo mtu anataka pesa tu? Haleluya. Unajua mtu vile nimewambia anaweza kuwa na pesa, lakini kuna kitu kingine hana, na hicho kitu wewe unaweza msaidia. Unanielewa? Kuna watu wenye, sijui nisemaje, haya, kuna watu wenye wana magonjwa, na wewe Mungu anaweza kuwa amekubariki ukiombea watu wanapona. Sasa tunaona hata kama huna pesa unaweza muombea huyo mtu, si hapo umemsaidia? Haleluya. Kuna watu wenye si magonjwa yenye wanataka, wenye si pesa yenye wanataka, lakini wanataka sijui nitasemaje, hekima. Yani wanataka teachings. Hey! Yani mtanisamee, sijui ni hekima ama ni. Hey! Wow. Mungu atusaidie. Yani kuna watu wenye wanataka haya, wanataka kufunzwa. Unaona? Kuna watu wenye yani wanatafuta mtu wa kuwafunza kitu fulani, wenye hawataki pesa, si ati wanataka chakula ama manguo, yani wanataka tu kufunzwa. Na wewe unaweza kuwa umebarikiwa, unaweza kufunza. Umeona? Kuna vitu mingi yenye unaweza funza, yani iwe ni watoto ama iwe ni kufunza neno la Mungu ama kufunza tu kitu ya maisha tu ya kawaida. Sawa? Kwa mfano unaweza kuwa wewe umeshaolewa na kuna mtu mwingine yani kwa nyumba yake ni moto kwa sababu hajui jinsi ya kukaa na mume ama ya kukaa na mke wake. Umeona? Alafu wewe ukuwe una experience. Si unaona huyo mtu unaweza kumpa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa nimesema yani usifikirie we hauna kitu cha kusaidia mtu. Hapana, hiyo ni uongo. Wewe una kitu cha kusaidia watu, sema tu ni vile hujui. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo umejua. Najua ni mara mingi sana umekutana mtu mwenye anataka usaidizi kutoka kwako, lakini wewe hukujua ama hukuona, kwa sababu wewe unaweza kuwa ulikuwa unaendelea kuwaza kuhusu pesa. Inabidi kweli Mungu atufungue macho. Kuna vitu mingi, yani isipokuwa tu ni neema ya Mungu, kuna vitu mingi hatuwezi tukajua. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Sasa leo nimekuja kukwambia, sijui nimesema ngapi. Aya, kuna kundi ya watu wenye wanasaidia watu, sawa, lakini kwa sababu walitendewa mbaya, wanajisikia eti hawatasaidia tena. Hiyo ni ya kwanza. Kuna ya pili, kuna kundi ya watu wenye wana feel wanaweza, yani wana roho ya kusaidia watu, sawa, lakini wanajiona kama hawana kitu cha kusaidia wengine. Na kuna watu sasa, yani ya tatu, kuna kundi ya watu wenye wana vitu vya kusaidia wengine na wanaona wanaweza saidiaje, lakini ni kama hawana roho ya kusaidia watu wengine. Kwa sababu Yaani ni kama wanachagua, wanaweza angalia, we nitakusaidia, una nini ya kunipa? Unaona? Sijui kama uliwahi kutana nao watu, lakini mimi niliwahi. Hey, jameni. Kila wakati nikikuja hapa, kitu chochote chenye nawaambia, yani vitu mingi nina experience. Huyu Yesu Kristo mwenye nawaambia, najua mahali amenitoa na mahali yako akinifikisha. Sawa? Yaani ndio maana mkiona naongea msifikirie eti ni vitu yenye nimeambiwa ama nimekopi sehemu nyingine. Hapana. Mara mingi nasema vitu yenye najua. Nikiwaambia huyu Yesu Kristo, ama msifikiri nampenda tu, hapana, kuna sababu nampenda Yesu Kristo. Isitoshe, yeye ndio mtu pekee mwenye anaweza kukupenda yani bila kukuchosha. Ama wacha tuendelee. Bado nitaendelea kuambia ndogo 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 ndogo, mtajua mingi kwa Yesu Kristo na mimi. Hata we najua kama hujapata experience utapata. Sawa. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuja kuambia kama wewe uko kwa hiyo kundi la tatu ya watu wenye wana vitu na wanaona wanaweza saidia watu lakini hawana roho, nataka kukwambia yani we badilika, badilika wasaidie watu, kwa sababu unajua we huwezi ukajua utakutana na nini kwa maisha yako. Sawa? Alafu kitu kingine nataka nikwambie, unajua si ati nataka leo ukufe, lakini ni mfano tu. Sasa ukikufa leo ama saa hii, hii dakika hii ukikufa, unajua hiyo vitu wenye unavyo huwezi ukaenda navyo, vitabaki hapa. Pengine hata watu wenye hutaki kusaidia watakuwa wakivitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuumiza sana, kwa sababu unajua ukishafika pale kwa ile moto ya milele, utaanza kusema hey, si basi nipate dakika 5 nirudi ndio niwape watu, lakini hiyo haitasaidia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati uko hapa, yani we tenda mema, wasaidie watu, wasaidie watu ukiwa na muda. Haleluya, kabla hujachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, atusaidie kabisa. Alafu ukitaka kumsaidia mtu, si ati tena unaenda kumsaidia mtu mwenye unaona ana vitu. Hapana. Kwa sababu hiyo vile tumeona jana, si ati tunaweza kuita ni kusaidia. Hapana. Hiyo ni kama tu kumpa ili hata yeye akupe. Kwa sababu huwezi ukaniambia umeona mtu mwenye hana kitu, unapita huyo mtu alafu unaenda kumpa mtu mwenye ana vitu. Hiyo kweli utasema ni kusaidia mtu? Tusemeshane ukweli jameni. Hiyo ni kumsaidia mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu tu atuwezeshe. Vile niliwaambia kuna vitu mingi hatuwezi tukafanya peke yetu, lakini pamoja na Yesu Kristo kila kitu kinawezekana. Sasa nimekuja kuambia wewe, najua unaweza kuwa kabisa ulitaka mara mingi kumsaidia mtu lakini unashindwa. Hiyo najua inawezekana. Lakini nataka nikwambie, omba Mungu, ongea na Mungu na najua atakuwezesha. Kwa sababu ukweli ni unajua wakati unasaidia mtu si eti unasaidia mtu, hapana. Kuna kitu yenye watu wengi hawajui. Lakini asante, asante Yesu kwa sababu leo nimekuja hapa kukwambia siri. Siri ni wakati unamsaidia mtu unajisaidia wewe mwenyewe. Umenisikia? Wakati unamsaidia mtu umejisaidia wewe mwenyewe. Unaweza kuwa huelewi, ngoja nikueleze. Ukimsaidia mtu, sana sana yule mtu mwenye hana kitu chochote, vile Yesu Kristo alisema thawabu yako inatoka mbinguni. Sasa sunana wewe ndio unapata thawabu.
Alafu kitu kingine, unajua hiyo thawabu itakuja ikizidi kitu chenye ulimsaidia yule mtu mwingine. Sasa unaona wewe ndio ulikuwa ukijisaidia. Kwa sababu baraka zote zinakuja kwako. Hiyo ni kitu simple. Angalia basi, unaona ukimtendea kitu mtu, hata kama umpe maji ya kunywa, sawa, ama kitu chochote tu, hata iwe ni kitu simple umefanyia mtu, si atakuja kwambia asante. Umeona? Hiyo ni baraka inatoka kwa mtu, hiyo neno tu asante. Sasa unafikiri Mungu hawezi akakupa thawabu? Sitakuja ikizidi hiyo asante yenye amekwambia. Sasa unaona we ndio umejisaidia. Ndio maana nawaambia, yani inabidi tu Mungu atuwezeshe, kwa sababu watu wengi hawajui. Watu wengi wanafikiri yani ni kusaidia wale watu, hawajui ni kujisaidia mwenyewe. Amen. Na ukweli huwezi ukajua kama sio neema ya Mungu. Mungu tu ndio anatuwezesha vitu mingi tujue. Haleluya. Furahia leo umejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba Mungu akusaidie, akupe neema ya kuona kitu yenye unaweza saidia mtu, na akupe neema yani ya kupata roho na upendo ya kusaidia watu wengine, sana sana wale wenye hawana vitu kabisa. Wale wenye unaona hawawezi wakakulipa. Na tena naomba Mungu akusaidie ili yani usifikiri kwa watu, usiweke wazo kwa vitu yenye watu wanakutendea wakati umewatendea mzuri. Sawa? Kwa sababu vile nimewambia, unajua ukimtendea mtu kitu kizuri alafu yeye akufanyie mbaya, yani unajisikia kwamba hutasaidia watu wengine. Lakini nilishakwambia, unajua wakati unafikiri hivyo, wewe ndio unafunga milango kwako. Wewe ndio unajifungia milango. Kwa sababu usipoendelea kutenda mema, hata wewe unafunga ile thawabu isikuje kwako. Haleluya. Ndio maana niliwaambia, unajua shetani amekuja kuiba. Sawa, kuiba na kuua. Yeye sasa hako akitaka kuiba hiyo thawabu yako usipate. Ndio maana nilikwambia ukitaka yani kutenda mema, we wacha kufikiria vitu yenye watu wanakwambia ama vitu yenye watu wanakutendea. Hapana. We tenda mema ukisema unajitendea na unafanya kwa Yesu Kristo. Haleluya. Halafu ukifanya hivyo, hiyo itakusaidia hata watu wakutendee mbaya kiwango, yani kiwango cha kufikia, yani sijui hata nikwambiaje. We hiyo utaangalia kwamba hata hauoni kitu. Umeona? Lakini ukiendelea kusaidia watu wakati yani unaweka mawazo yako kwa hao watu, utaendelea kushangaa. Utaendelea kushangaa kwa sababu watu, kumbuka, ni watu ni yani wanabadilika kila siku. Sawa? Ndio maana inabidi kila wakati utende kitu ukiwa na upendo. Tenda kitu ukiwa na upendo, na unajua upendo ni kitu yenye ina conquers. Sijui sasa nisemaje kwa Kiswahili. Acha tu nitumie inazidi kila kitu. Kwa sababu unajua chochote chenye unafanya na upendo, hata wakikuumiza, yani huumii sana. Na utapeana msamaha bila kufikiria vitu mingi. Lakini kitu chenye umetenda ukihesabu kitu kingine bila upendo, yani wakwambie tu mbaya hata kitu kidogo, hiyo itakuumiza hata siku nne. Haleluya. Mungu atuwezeshe sana. Alafu nao watu sasa wenye wanafikiri hawana vitu vya kusaidia wengine, naomba Mungu awasaidie, awafungue macho ili muone kama munaweza na muna vitu vya kusaidia watu wengine. Kwa sababu vile nimeshasema, kusaidia mtu sio pesa tu.
Naomba Mungu sisi sote atusaidie, atufungue macho na atupe neema ya kusaidia watu na upendo, yaani atujaze upendo wake ili tusikose thawabu zetu kutoka mbinguni. Haleluya! Tusimkubalie shetani hata watu wote, watu wake wenye wanataka kutukosesha vitu zetu, wenye wanataka kutukosesha baraka zetu kutoka mbinguni, kwa sababu unajua baraka yako si ati inakuja hivyo tu, hapana. Saa zingine baraka inakuja kwa sababu hata wewe umefanya kitu. Ndio maana sasa nimesema tuwe makini sana, na wakati tunatenda mema, yani tuwe na upendo na tusihesabu watu wengine, yani tujihesabu sisi wenyewe. Yani tutende mema tukisema Mungu, natenda hii na najua mimi nitapata zaidi ya hii. Haleluya! Hiyo itakusaidia sana kusiposikiliza maneno ya watu wengine. Asante Yesu kwa umeongea nasi. Asante Roho Mtakatifu, najua kama unaendelea kutuongelesha ili tuendelee kuelewa zaidi. Asante kuwa unaendelea kutufungua macho ili tuone vitu vya kusaidia watu na ili tuone watu wenye kabisa wanataka usaidizi. Asante kwa yote, endelea kuturinda sisi na familia zetu. Nakupenda sana Yesu Kristo, nakupenda Roho Mtakatifu. Hata wewe mwenye ulikuwa ukinitazama, nakupenda. Mungu aendelee kukurinda na aendelee kukusaidia kwa hayo yote yenye unataka akutendee. Amen. Bye bye. Kwaherini, tuonane kesho.